Wakati unaona huu ndio muda wako wa kula starehe, na shetani ndivyo anavyoona amechelewa kwako, anazidi kukubana ili umsahau Mungu kabisa, ili usikumbuke kama Mungu yuko ndani mwako. Enyi makanisa, enyi makanisa, enyi makanisa, wacheni wanadamu wamwabudu Mungu wa kweli. Shetani, waache wanadamu wamwabudu Mungu wa kweli. Na si na kuweka uamsho ndani yenu, na si na kuweka uamsho ndani mwenu. Katika makanisa unamkuta mwanadamu anaingia kanisani hana tofauti na jini kahaba, hana tofauti na jini wa mauaji, hana tofauti na jini anayetembea juu ya angani. Haleluya! Wakati unamtazama unatamani umng'oe pale alipo, umkabidhi mbele ya Mungu. Mungu aende akaseme naye, Mungu aende akasimulie juu yake, akasimulie matendo makubwa ya Mungu, akamwambie Mungu ya kuwa Mungu, nimekuja, naomba unioshe, naomba unitakase, nirehemu. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie, Mungu yu hai. Mungu yu hai. Wewe unayeamini ya kuwa Mungu hayupo, sikiliza, wewe unayeamini ya kuwa Mungu hayupo, na kusiamini leo. Wewe unayeamini ya kuwa Mungu hafanyi kazi ndani ya moyo wako, na kusihi leo, amka. Unajua iko hivi, unaweza ukahisi kuwa kila kitu umekimaliza, maana una pesa, una gari, una nyumba nzuri, una kila kitu ndani ya maisha yako, una store ya mipunga, michele na mahindi, kila kitu kimejaa ndani mwako, lakini ukitazama moyoni mwako umepungukiwa. Yaani kuna kitu ambacho kinakusii kuwa hakipo. Kila unapotazama unahisi ya kwamba kuna kitu ambacho moyoni mwangu hakimo. Ukiwaka moto unahisi kwamba hapa nimepungukiwa. Sikiliza nikwambie mpendwa, leo Mungu ananisihi kuongea na wewe. Leo Mungu amenituma kuongea na wewe. Wakati unaamini ya kuwa Mungu hayupo, wakati unaamini ya kuwa Mungu hafanyi kazi, unashinda kasino, unashinda bar, unashinda gesti na wale malaya wa gesti. Sikiliza, nataka nikwambie, Mungu yu hai, Mungu anaishi, Mungu aishie yupo, anaishi. Sikiliza, huwezi kupinga ya kuwa Mungu hayupo. Nakuonea huruma, nakuonea huruma mwana wa Mungu, nakuonea imani mwana wa Mungu. Amka! Nakuonea imani mwana wa Mungu. Chelewa, uko wapi? Wakati nalitafakari neno, ufunuo umenijia ukaniambia, Zakaria, omba juu ya wanadamu, omba juu ya wanadamu, si amka, omba juu ya wanadamu, maana wanadamu viko vitu vimepungua. Waambie wanadamu ya kuwa dunia inakaribia kuisha, dunia iko mwisho. Namba 600 anataka kuja kutawala ulimwengu. Sikiliza nikwambie, na kusi, unapowaona watu wanahubiri barabarani, wanatangaza Injili, wanahubiri, wanakanyaga mapepo, wanahubiri, wanamsihi shetani arudi kuzimu, aendelee kufungwa na minyororo, wanamsihi, wanashusha neema ya Mungu juu yao, jua ya kwamba Yesu amefika. Yesu amefika. Nitaka nikwambie kitu kimoja. Wewe unaoisikia sauti hii, wewe usiamini kuwa Yesu yupo, wewe usiamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, wakati ni huu ulionao, hauna muda mwingine tena uliobaki. Wakati ni huu ulionao, hauna muda mwingine tena uliobaki. Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Amen.
Madhabahu ya Bwana yanakuambia ya kwamba huu ni muda wa mwisho uliobaki kwako. Huu ni muda wa mwisho uliobaki ambao unaweza ukaipambania nafsi yako, ukapambana na majini, ukapambana na mapepo. Sikiliza, sikiliza, sikiliza mwana wa Mungu. Mungu aliye hai anakutamani sasa. Mungu aliye hai anatamani aokoe kabila lako. Mungu aliye hai anatamani aokoe koo lako. Mungu aliye hai anatamani uwe kuhani kwenye familia yako. Sasa uko wapi? Nyumba inaisha bila kuhani. Leo anakufa mama, anakufa mtoto, anakufa baba, anakufa mtoto, anakufa binti, anakufa shangazi, anakufa mjomba. Koo inabaki haina kitu, ni tupu. Oh. Shusha neema Bwana. Namba 666 inatawala ulimwengu, inatawala ulimwengu. Wewe uliye binti unanisikia na hutaki kuokoka. Wewe uliye baba unanisikia na hutaki kuokoka. Mimi peke yangu sina cha kumpa Mungu kwa hiyo kikubwa alichonifanyia leo. Mimi peke yangu sina cha kumpa Mungu kwa huu uhai alionipa leo. Sina cha kumpa Mungu. Ikiwa nitakaa kimya bila kuongea, Biblia imesema nitainua mawe yatasifu na kuimba kwa ajili yangu. Ikiwa nitakaa kimya bila kuongea, nitainua, Biblia imesema mimi Mungu nitainua mawe yataongea, yatasifu na kuimba juu yangu. Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Tasoma Ufunuo. Tasoma Ufunuo. Mtumishi, ni Ufunuo ngapi?
Ufunuo sura ya 3, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Kama naandika andika. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, 21 mpaka 22. Twende mtumishi, nisomee.
Nitasoma kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza.
Amen. Amen.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 unasema, tazama nasimama mlangoni
Unasema tazama nasimama mlangoni. Sikia. Tazama nasimama mlangoni. Endelea.
nabisha.
Nabisha, yani anagonga hodi. Endelea mtumishi.
Mtu akisikia sauti yangu
Mtu anayesikia sauti yangu inapenya, inagonga mlango. Endelea mtumishi.
na kuufungua mlango,
Na kufungua mlango, nitaingia kwake,
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye
nami nitakula pamoja nami
na yeye pamoja nami.
na yeye pamoja nami. Oh, haleluya.
Amina.
Sikiliza, Mungu anasema niko mlangoni mwako, niko na bisha niingie, na yule atakayefungua mlango, oh haleluya, na yule atakayefungua mlango nitakula pamoja naye. Sikiliza, Yesu anataka kuongea na wewe leo. Yesu anataka kusifu na wewe leo. Ikiwa umetafuta muda mrefu, ikiwa umetafuta nguvu zako kwa muda mrefu zimepotea, ikiwa umetafuta siku zako kwa muda mrefu zimepotea, Ikiwa umetafuta, umehangaika kwa muda mrefu, hujapata unachokitafuta, labda milango imefungwa, labda milango ya kuzimu, wanaotembea kuzimu wamefunga milango, basi kama unamsikia Kristo amebisha mlango ndani ya moyo wako.